Watu waliniambia, oh, mchungaji, sasa unahubiri mahubiri ya kikatili, kwamba tunashindwa kulipa, maisha magumu. Maisha magumu, unapiga kiti moto wakati hujalipa kodi, unakaanga minyama hujalipa kodi, unavaa suti mbele ya mama mwenye nyumba, alafu wewe hujamlipia kodi, alafu unasema mchungaji wake na huruma. Wewe ndio jambazi mkubwa. Mwenzako alijinyima kajenga kajengo, kamsaidia kupata ya kula, kusomesha watoto, wewe huna habari, unasema mama mwenye nyumba tuvumiliane, sasa hivi nilikuwa nalipa ada ya mtoto. Kwa hiyo yeye ndio Red Cross, yeye ndio bodi ya mikopo kusomesha watoto wako. Nilisema jana, sio kwamba lugha ya kikatili, hapana. Lazima tubalansi mizani, hatuwezi kuwatetea niye mliopanga mhurumiwe. Mimi ningekuwa na amri nchi hii, wenye nyumba wote nyanyaseni wapangaji ili washika akili, wawe na akili ya kufikiria, msiwaonee huruma. Mtu mwenye nyumba anayekuonea huruma ni mchawi. Kama muko hapa wenye nyumba, unamwambia aliyepanga, we kama mwanangu uishi tu bila shida, ni mchawi. Unamroga huyu kijana ili asiwe na mawazo ya kununua kiwanja, mawazo. Ndio maana ameacha kujenga na honga wanawake, ameacha viwanja na honga wanawake, ameacha nini, anatoka nje ya nyumba. Naomba muwahenyeshe mpaka waitikabe. Sasa mchungaji anamaanisha kupanga ni dhambi. Sijasema kupanga ni dhambi mimi, kwa sababu hata Paulo mwenyewe alifia kwenye nyumba ya kupanga. Na mnafahamu kichwa cha Paulo kilivyokuwa. Unajua Paulo alifikiri Mungu atakuja kuhukumu baada ya mwezi mmoja, baada ya siku 5, baada ya muda, mpaka akawaambia wapendwa, hata kuoa msisumbuke. Mliooa muwe kama hamjaoa, ambao hamjaoa msifikirie hayo, maana Yesu yu karibu kuja. We Paulo unataka kuua kizazi. Yaani alijua Yesu anakaribia si muda mrefu. Ndio maana hatukisoma Wathesalonike anasema, anaongea kama vile yeye hatakufa. Anasema wale waliokufa hatutawatangulia. Yaani akiwepo yeye akiwa hai, tutakutana nao hewani. Yaani alijua kabisa Yesu atakuja hivi karibuni. Ndio maana hakuwa na mpango wa kujenga, hakuwa na mpango wa kuoa, hakuwa na mpango wa kitu gani. Yeye ni injili kwa kwenda mbele. Miaka aliyokufa Paulo leo ni miaka mingapi? Hivyo wapendwa, wangemsikia na wasioe, tungekuwa na watu leo. Ndio maana jana nilisema hapa, akiwepo mzee wangu Masaka, nilisema tunapowaambia watu habari za ufalme, tunawaambia habari za future, lakini kuna maisha sasa. Lazima tuwasaidie waweze kuishi sasa, wawe na maisha mazuri sasa. Kama Yesu atakuja, jina lake libarikiwe. Akija haraka sawa, akichelewa sawa, maana wewe bado utaendelea kuishi. Tukikazana tukukuelekeza mbinguni, alafu maisha ya duniani hatukuelezi, tutakuwa tunakukosea. Ndio maana wakati mwingine hapo katikati makanisa mengi tulianza kupotea laini. Tunawafundisha watu washinde kanisani, kila siku kanisani. Watafanya kazi saa ngapi? Kila siku tu wako kanisani wanagonga ukuta, haleluya haleluya. Mtakula hizo haleluya. Lazima ibada iwe na siku maalumu, kuwe na vipindi maalumu, kuwe na masaa maalumu, sio kushinda humo. Huwezi kula sasa humo kanisani, watoto wanataka kula, wanataka kusoma, wewe umekaza unashinda tu kanisani, haleluya haleluya. Tulikuwa tunapotea. Lazima watu tuwape muda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3, ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema penda kusali. Ilipofika saa 9, saa ya kusali, maana yake kuna saa za kazi. Mimi napenda kushinda tu kanisani, niwe uweponi mwa Bwana. Utakula vya nani? Utasomeshea vya nani? Ndio mwisho nakuja wachungaji mniombee, alafu Bwana nipe hela, zitoke wapi? Yaani unatembea njiani ukute burungutu limetoka juu peu na kwako hilo. Ukute kama peu, mniombee nipate gari. Nyumba huna hata pa Huna. Unafikiri huyo Mungu atakupa gari ukaweke wapi? Ndio wenyewe unanunua gari unaanza kugongea mafuta. Wapendwa, niweke lita 2. Wapendwa, nimekwama mahali. Wapendwa, ulianza wa nini? Uza, anza biashara kwanza, ujipange. Amen. Ndio maana watu wanachukia injili yangu kwa sababu sikopeshi. Mimi sitaki kukudanganya, lazima nikwambie ukweli hata kama ni mgumu kuutafuna. Ukija hapa tutakuombea. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki wavivu, watu waliokaa na vidole hapo, hawajishughulishi, hawafanyi biashara, hawalimi, wenza wanakodisha mashamba. Ye, haleluya, shakara bakara, kwenda huko. Tunataka ufanye kazi, uwe na shughuli ya kufanya. Ukija kanisani tukisema tuna michango unataka kuchangia. Tukisema kuna hiki unataka kufanya. Tukisema tununue sare cha kufanya. Sio jamani, kwaya tushone sare, unachora sifuri chini. Itagharamia shilingi ngapi? Za 40,000. Mwisho unaanza kuleta kiroho cha uvivu. Jamani, kuimba ni sauti, sio sare. Wewe mbinguni kwenyewe wana sare, sembuse dunia. Kinachokufanya ushindwe ni kwa sababu kazi huna. Wewe ndio mchawi wa kanisa. Ndio maana kuna watu mpaka leo kanisani hawatoi sadaka, wanatoa ngumi. Anaogopa kubaki peke yake, maana siku hizi kuna utaratibu, wazee wanasema tuanzie nyuma. Hasa nakuta wote wanainuka, anasema nibaki mwenyewe, na yeye anainuka na lingumi lake, twamutolea Bwana. Unaleta ngumi, aliyekwambia hapo ni ukumbi wa maboksa nani? Na vyombo vingi vya sadaka ni yale makapu. Ndio wanapenda wavivu, anapeleka lingumi lake muda huo. Watu wanafikiri katoa, kumbe ngumi. Ndio maana wachungaji wanajiuliza, watu waliozunguka kwenye kutoa sadaka walikuwa wengi. Tukiangalia sadaka hazifanani na waliozunguka, kumbe zingine ni ngumi. Wewe unaona mdogo wangu, dada yangu hapa anatangaza, jamani, kuna kujisajili. Watu wanaangalia pale kama kituo cha polisi cha kukamata kodi. Kwa nini? Sio kwamba wapendi kujisajili, vya kujisajilia. Mungesema free wangejaa mpaka kabanda kangebomoka. Lakini yeye kuambia 2000 5,000 5,000 anaona nyingi, lakini tukihubiri utasikia sema baba. Sasa fikiri nasema nimepita kwenye ungo mpaka hapo. Napenda mahubiri ya Mgogo, ananibariki sana. Sasa navyokubariki wewe unashindwaje kunibariki? Huwezi kunibariki kwa sababu na wewe unapambana na hali yako. Wewe mwenyewe hali ni ngumu, hatunashindwa. Alafu tunatamani Mgogo aendelee kuja. Puma ungo wa babu yako huu unakuja kunibeba. Maana natumia gari linawekwa mafuta. Siwezi kwenda sheli kuambia haleluya, mimi ndio yule mhubiri, weka mafuta. Natakia kwenda kuhubiri Kenya, natakia kwenda kuhubiri Marekani. Siwezi kwenda airport kuuliza ndege ya Yesu iko wapi inayobebaga wahubiri. Watakwambia hapa haipo, hapa kata tiketi. Na tiketi natakiwa fedha. Sasa wewe huwezi kuchangia chochote. Yaani mkutano huu umekula lift, hujachangia chochote. Chombo cha sadaka kikipita unamwangalia kama mkusanya kodi wa stendi. Sio kwamba upendi, shughuli za kufanya huna. Na mnakwama wapi nyie watu? Watu wanashinda kwenye mabanda, wanashinda kwenye makanisa, wanashinda humo, waniombee, waniombee, halafu nipate hela. Upateje? Hatuombei wavivu. Mimi napoombea hapa, naomba Mungu abariki duka lako, Mungu abariki chapati zako, Mungu abariki mandazi yako, Mungu abariki shamba lako, Mungu abariki shughuli yako. Lazima ufanye kazi. Ndio maana hata rais wetu ameshasema hapa kazi tu, nchi hii lazima tunyooke. Na namshukuru rais, alisema baada ya miaka michache buku mtaita 1000. Hakuna cha ajero safari hii, inaitwa 500. Safari ukishika hela una maelezo nayo. Zamani hela zilikuwa zinazagaa zagaa tu, wezi wezi. Mzee kaminya kila mahali. Ndio maana watu wanashangaa kitu cha ajabu sana. Watu wanasema vyuma vimekaza, ndio kipindi nyumba zinajengwa hujawahi kuona. Ndio kipindi na akina Mgogo tumenunua magari. Wewe unasema vyuma vimekaza, wenzako tunaongeza ya pili, ya tatu.
Wao wanasema vyuma vimekaza, angalia kule mijengo, watu ndio wanaezeka misausi. Wao vyuma vimekaza ndio watu wanafanya maendeleo hujawahi kuona. Unajua kwa nini? Sasa hivi ukipata fedha lazima ukae nayo vizuri. Nenda hata kwenye mabaa, wale akina leta hapa kama tulivyo, hawapo. Mtu anakaa kwenye kona, utafikiri anamalizia dozi ya malaria. Kwa hawezi kusema leta kama tulivyo. Kwani
Chambue, alafu sijui mwandishi aliyapangaje haya mambo. Amepanga watu wa tabia ambao wanafanana, yani ni kama wanakaa mtaa mmoja. Maana amesema muwe makini, watu watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Amewataja hapa, anasema ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina na faraka na uzushi. Ukiwaangalia hawa watu wote wenye tabia kama hizi wanafanana, kwa sababu huwezi kuwa mchawi bila kuwa mgomvi, bila kuwa na wivu, na huwezi kuwa na wivu bila kuwa na elementi za kichawi. Unajua kuna watu wanafikiri ukishasema na wachawi, wanachowaza ni wale wanaotembea kwenye nyungo, wale wanaoroga, wale wanaofanya nini. Lakini uchawi ni kichwa kikubwa mno ambacho kina upana wake. Leo nataka nikueleze vizuri. Yawezekana ulikuwa unachukia wachawi wakati ni wanachama wenzako. Mwangalie jirani yako, muulize, unawapenda wachawi? Anasemaje? Kwa sababu duniani hakuna watu wanaochukiwa duniani kama wachawi. Na bahati mbaya dunia ina watu wa ajabu sana. Hata mtenda maovu yeye anataka tendewe mema. Ndio maana unashangaa hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Hata mwizi kwenye nyumba yake ameweka fensi, amefuga mbwa, ameweka makufuli, ameweka vitu gani? Unajiuliza, wewe ni mwizi, unafungia nyumba yako ukiogopa nini? Utasikia naogopa kuibiwa. Yaani hata mwizi anaogopa kuibiwa. Yaani mtenda mabaya yeye anataka tendewe mema. Ndio maana nashangaa hata mchawi naye anavaa hirizi. Unamuuliza za nini? Najilinda wasije wakaniroga. Yaani yeye anakula nyama za watu, anaroga vitoto vya watu, anatoa mimba za watu, anaharibu watu vibaya, alafu yeye anaogopa kurogwa. Ndio maana unashangaa hata jambazi ukimkamata mkamwambia tumchome, mwangalie anavyojitetea. Jamani, jamani, mnihurumie. Yaani yeye anaua wenzake, yeye hataki kufa. Kitu cha ajabu sana. Wala wafuatilie malaya wote hawataki vya kwao viliwe. Anataka mke wake awe salama, mume wake awe salama, ila yeye achepuke na wake wa wenzake, lakini wa kwake awe salama. Yaani mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Yaani yeye anapenda kutendea wengine maovu, lakini yeye asitendewe maovu. Ndio maana nashangaa wenye dharau sana wanataka kuheshimika. Wale wanaodharau wenzao wanataka wao wawaheshimu, wao watendewe mema. Ya mwanadamu ni mtu wa ajabu. Ndio maana hakuna mtu anachukiwa duniani kama mchawi. Wachawi ni watu wa hovyo, na najua wengine mko hapa mnaniangalia, kwa sababu wakati mwingine mchawi kweli huna akili. Anawaza kuroga mtu ambaye hata akifa huwezi kurithi mali zake. Sasa unamuroga ili iweje? Yaani tunahubiri hapo unawaza kutumaliza. Sasa ukitumaliza utashika maiki, utahubiri sasa? Au wewe ukiniroga utarithi mke wangu, sasa utarithi magari yangu, utarithi. Yaani wachawi ni waharibifu, wanafanya uhalifu ambao hata wao hawana faida nao. Sasa inakusaidia nini ukitoa mimba ya mtu? Kwani alikuwa anakuzalia wewe ili umlelee? Unaporoga mtu na maendeleo yake yanakuhusu nini? Alafu wakati mwingine mnatumia nguvu kubwa kutafuta kitu ambacho hakina faida hata kwenye maisha yako. Wewe fikiria ukale manyama ya watu. Hivi kweli una akili timamu kweli? Yaani hata kama una uchungu na nyama, mbona Mungu ameumba wanyama wengi sana? Kuna mitembo iko Kule mbugani wenzetu hamtafuti usafiri kwenda, si una ungo, ungekuwa unapanda tu kwenda mbugani, kamata litembo ule nyama yake, unatafuta nyama ya mtu. Tena wengine anakula mpaka watoto wake mwenyewe. Ulizaa wa nini? Kama baba yako angekula wewe ungekuwepo. Yaani unakula mpaka watoto wako. Wengine wameenda mbali, anakula mpaka mke wake, mpaka mume wake, mpaka nini? Kwa nini? Alienda kula nyama za wenzake kule, wanamwambia na wewe utachangia mchango. Anaamua kutoa mtoto wake, anaamua kutoa ndugu zake. Wachawi kama mupo hapa, ninawaonya katika jina la Yesu, hiyo kitu ni mbaya, achana nayo. Kama ulipandikizwa huo uchawi na wazazi wako, njoo tukuombee katika jina la Yesu. Huo uchawi utavunjwa vunjwa, nguvu za giza zitaisha, ili na wewe unalala usiku. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika, muulize ungo wako unabeba watu wangapi? Kwa bahati mbaya siku hizi tunao mpaka kanisani. Sasa wewe mchawi kanisani unatafuta nini? Yaani uko kuzimu unywe damu, ufike kanisani ule meza ya Bwana. Sasa si uchague kimoja. Kanisani unapanua mdomo kudai mkate. Tena hao hao ndio hata tule tuvikombe. Ndio maana siku hizi wachungaji tuliona tunapata tabu. Zamani tulikuwa tunanywesha kikombe kimoja. Unamnywesha huyu unafuta, unamnywesha huyu unafuta. Sasa milevi ilikuwa inatukomoa. Mlevi akikamata kikombe ni vita na mchungaji. Anataka azimue kwanza kanisani, jioni ndio akashushia mapombe yake. Unashangaa tu ameng'ang'ana na kikombe. Mchungaji anasema inatosha, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Anakata mpaka we inatosha, subiri mchungaji, niongeze hii hapa ya mwisho tu. Tukasema hawa dawa yao ndogo, tukatengeneza tu vikombe tudogo tudogo. Na wenyewe wanachungulia kalikojaa. Kama kalikojaa kako mbele, anaenda kuchukua kaa kule, wakati kakikombe kako hapa. Yaani hawa sasa, wewe kwa huko kwenu ume madamu, alafu kanisani uangalie tu vikombe tulichojaa, mikate tuliamua kuwawekea. Sasa badala ya kufuata kama waliofanya mitume, tuliona mtatusumbua, tukawatengeneza vikaratasi vyenye muundo wa mkate. Maana ukisoma Biblia hata wachungaji wanajua. Ukisoma Biblia wale wa zamani wanaposema chakula cha Bwana sio kwamba vilikuwa vikaratasi, ilikuwa mikate kweli. Wanakula mpaka Paulo akaona watu wanafika mahali wanakula mpaka wanavimbiwa, akasema hey, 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 hiyo sasa sio meza ya Bwana. Kwa hiyo mchawi wewe ni mtu wa ajabu. Kuzimu unywe damu, ule nyama za watu. Unakuja kanisani, unakuja tena kuna meza ya Bwana, unaimba na kwaya. Mchawi kabisa. Mwenzako akiimba vizuri umekamata sauti, mchungaji kelele umekamata sauti. Unatafuta nini kanisani? Wewe kwako ni kuzimu. Kama huwezi kubadilika, waachie watu makanisa yao, wasali kwa Mungu wao. Mbona na wewe una Mungu wako kuzimu? Amen. Haleluya. Wachawi hawafai. Kuna vijiji vingine kwenda, ukienda kule Kyela anakotokeaga mdogo wangu, walichelewa maendeleo kwa sababu ya wachawi. Yaani huwezi kujenga nyumba nzuri mpaka mwanze na ya mchawi. Huwezi kufanya maendeleo. Ndio maana Kyela walichelewa. Nimetolea mfano wa Kyela kwa sababu hawako wengi hapa. Maana ningetolea Umalila mmejaa hapa, mungezila kesho msingekuja. Ningetolea Mbalizi hapa msingekuja kesho. Ningetolea ya Wanyakyusa wa hapo Tukuyu hapo, mko wengi Mwakaleli wapi? Ngoja niseme Kyela. Maana hapo yupo Simoni peke yake. Sasa hawezi kuzila, amekubali kuja kesho. Haleluya! Ilikuwa shida. Uchawi unachelewesha maendeleo. Uchawi unawafanya watu wasisonge mbele. Maisha vijana waliokuwa watafutaji wamekufa, hawapo. Alafu namuuliza mchawi, ulipomroga sasa ulichukua mali zake? Sio ndugu, sio nani. Sasa hata kama hao ni ndugu sawa, umesema nimemuua nichukue mashamba. Hivi unafaidi nini kubaki na mashamba ndugu yako amekufa? Unafaidi nini? Unafaidi kitu gani? Yaani mpaka ndugu yako anakufa
Eti kwa sababu mnagombea ng'ombe, eti kwa sababu mnagombea nyumba, eti kwa sababu mnagombea magari, eti mnagombea. Sasa vitakufaidia nini wewe umefanya? Ndio maana wakati mwingine tunawashangaa hata wale ambao wako tayari kutoa kafara mtoto wake, duka lake liendelee, apate magari, apate majengo. Una amani gani kukaa kwenye duka ambalo lina damu ya mtoto wako? Una amani gani? Una amani gani kuendesha gari la kifahari ambalo lina damu ya watoto wako, lina damu ya ndugu zako? Amani uko nayo namna gani? Unakula chakula kizuri, lakini bado ukiangalia mchuzi ulioungwa unahisi unaona damu ya ndugu zako. Ukinyonga usafiri kama vile unanyonga kichwa cha ndugu yako. Unapata amani ya wapi? Una mawazo ya kuweka kafara watoto wako. Wewe wazazi wako wangekuweka kafara, ungekuwepo? Na nasema haya, kuna vijana yawezekana uko hapa unajipanga kwenda kwa waganga wa kienyeji ukatoe kafara wazazi wako, ukatoe kafara watoto wako. Mimi nasema kama una uroho, jitoe kafara wewe. Bwana wenzako wanaenda kwa waganga, anajitoa kafara yeye. Mganga anamwambia, unamuona kuku anaokota mahindi hapo? Akiokota matatu una miaka 3. Akiokota matano una miaka 5. Akiokota mawili una miaka 2. Kweli miaka hiyo utatajirika, lakini utakufa. Mimi nasema nyie kidogo mna akili ya kishetani ambayo angalau.